Nimesema tumeanzia na mambo ya community land registration. Kuna hatua tumechukua ya kufika mambo ya survey. So maombi yangu kubwa kwa viongozi wetu na serikali wako hapa ni kuhakikisha mambo ya community land registration ikamilike. Mambo ya pili ni infrastructure ya Cherab sub county. Hii sub county imeanza na ni mpya na bado tunahitaji mambo mengi. Hasa nahimiza kama wako hapa ofisi ya CDF Isiolo North watufanyie mambo ya kujenga heads of department yote ili tupate huduma yote hapa. Pia ingine, DCC yetu wa Cherab anataka kusema hana miguu. Nikisema hana miguu ninamaanisha hana gari. Na knowing the vastness and the diversity of this area, ningependa hiyo DC apate gari, mfanye maombi kwa serikali kuu ndio at least hii mambo ya security pia ipungue. Ya tatu, kuna issue ya recruitment ya NPR ambayo inaendelea hapa kwa mwaka 2, na hiyo mambo imechukua muda mrefu sana. Raia pia wamehangaika sana, mara wanaitwa Isiolo, mara wanaitwa Merti. Wakikuja huko wanaandikishwa majina, wanaambiwa wafanye photocopy fulani, wanafika Isiolo wanarudi, gharama ni ile ile tu, na hiyo process iko kuendelea miaka 2 iliyopita. So maombi yangu kubwa, viongozi wetu wako hapa, security team ambayo inasimama mambo ya NPR wako hapa, ningependa hiyo shughuli ya NPR iharakishwe, raia ipate hiyo bunduki ya serikali halali na wajilinde naye. Mambo ya nne, nataka kuzungumza mambo ya barabara kutoka Merti hadi Basa na kutoka Merti hadi Yamicha. Sisi kama jamii ya mifugo tunatumia hii barabara kutoka Merti hadi Basa na pia kutoka Merti hadi Yamicha. Na wakati wa mvua, msimu ambayo tunapata mvua ya maana, hii njia haipitiki kabisa, hata haina murram ya kutosha. Watu kama Basa, watu kama Yamicha wanahangaika, ukosefu wa chakula wakati ya mvua, shida ni mingi sana. Kwa vile pesa ya barabara iko kwa county, upande wa national government kuna pesa ya KeRRA. Ningependa viongozi wetu washughulikie mambo ya barabara, njia ya kuelekea Yamicha, njia ya kutoka Merti kuelekea Basa pia iwekwe murram. Maombi yangu ingine ni kujengwa shule ya secondary hapa Malkagala Headquarters. Sisi pia kama jamii ya Cherab tuko na secondary mbili, tuna hii Korbesade secondary na pia Basade. So maombi yangu pia kama kijana ya Cherab na kama kijana pia ametoka Malkagala location, ningependa shule ya secondary ijengwe Malkagala location. Mambo zingine, wakati Cherab sub county iligazetiwa, pia kuna gazeti ya Dutch Basa ambayo ilisemekana ni division. Kwa vile sasa ya Cherab sub county imekamilika, ningependa mfuatilie hiyo Basa pia division ya Basa ikamilike, ndio ikuwe Basa. Basa ni one of our stronghold location sababu inapakana na our strategic grazing areas na mambo ya security ni mingi sana. So ningependa mambo ya division ya Basa pia urbanization ifanyiwe. Pia kuna maombi zingine hapa ya kwamba ni mambo ya maternity. Ningependa kama headquarter ya Cherab sub county, maternity ambaye inaweza hudumia Cherab mzima moja mzuri ambaye iko na facility ya kutosha ijengwe Malkagala. Alafu nataka kuongeza mambo ya stima. Kwa vile stima ya Kenya Power imefika Korbesa na pia kuna program ya REREC ambayo inaendelea huko Basa. Sometime back kuna wakati Ministry of Energy walikuja hapa, walituahidi sisi na Basa ya kwamba hiyo program itakuwa hapa na Basa, lakini wakati program imekuja saa hii tuliona Malkagala iko ndani. Kwa vile sasa stima ya Korbesa is just 4 to 5 km kutoka kwetu, naomba nyinyi mfuatilie stima hiyo ifike hapa Malkagala, sababu hapa ni sub county headquarter. Hizi ofisi zote zinahitaji mambo ya cyber na mambo mengi. Shule yenyewe kuna hii digital learning system ambaye bila stima mambo haiwezi enda vizuri.
So ningependa pia stima pia ivurute kutoka Korbesa ifike hapa Irkota Malkagala. Mambo zingine, kuna issue ya shule hapa. Hiyo issue ya shule ningependa ku address kwa Honorable Women Rep. Katika Cherab Sub County kuna shule 14. Na kutoka hiyo shule 14, shule karibu 9 wote hawana deputy head teacher. Na hiyo ni mambo ingine ya hasara sana, sababu shule iko na programu yake. Kawaida katika shule kuna mwalimu mkuu. Kazi ya mwalimu mkuu ni kufanya kazi ya ofisi na kushughulikia mambo ya mkutano. Administration ya shule ni deputy head teacher. Na kama out of 14 school, 9 school has no deputy head teacher, is a very serious issue. So ningependa nyinyi kama viongozi mfuatilie mpaka headquarter, TSC offices, Ministry of Education, mshughulikie hiyo deputy head teacher wapostiwe. Na pia tuko na location ya Yamicha ambayo imekuwa mahami sababu ya vita. Na hiyo location ni one of our productive and the most strategic grazing areas ambaye sisi kama jamii ya mifugo ni tegemeo letu kubwa sana. Kuna post zamani ilikuwa huko ya security, so ningependa hiyo post ya Yamicha irudi, security iwekwe huko na watu waendelee na maisha yao ya kawaida. Ya mwisho, kuna mambo ya emergency hapa kutoka Cherab Sub County. Na hiyo ningependa gavana wetu, chief officer ya maji kama hapa, wachukue maanani kabisa, waitilie. Hiyo ni saizi nikiongea mifugo yetu yote ya Cherab Sub County na Chari ziko mali inaitwa Uhura Dam hapa. Na hiyo maji mimi nimetoka huko 3 days ago, imekuwa kidogo imechafuka, sio mzuri kwa matumizi hata ya binadamu na mifugo. Maombi yangu kubwa, kuna Machalo borehole na Kotikore borehole ambayo iko sawa, kuna malisho ya kutosha huko. Ningependa ikiwezekana kwa wiki moja hiyo borehole ya Kotikore na Machalo ifunguliwe, mifugo yetu ipate mahali ya kunywa maji na tukule hiyo malisho yetu kwa amani. Kwa hayo machache nasema shukrani, Mungu awabariki.